Oi, mambo vipi? Leo tumeshuka katika viunga vya DUCE, Dar es Salaam University College of Education, na sisi tunaitwa Mira Media. Ya tuna issue gani basi? Leo hii tunakuja kutambulisha show kali ambayo ni kama ilani iliyotolewa na Mheshimiwa Rais kwamba tarehe 14 ya mwezi huu kutakuwa na show kali ambayo itafanyika katika maeneo haya haya ya DUCE na katika viunga vinatambulika kwa basket. Nisiwe msemaji sana katika hii issue, nimwachie Mheshimiwa Rais aendelee. Karibu Mheshimiwa.
Kama mnavyonifahamu ndugu wanafunzi, kwa majina naitwa Mr. Edward Gelewa, ni rais wa serikali ya wanafunzi Daruso DUCE. Na nilishawahi kipindi nagombea, nilishawahi kutangaza kwamba kutakuwa na sherehe za kukaribisha mwaka wa masomo. Hivyo basi imetimia kabisa siku ya leo kwamba tarehe 14 Mheshimiwa Rais pamoja na serikali nzima ya wanafunzi tutakuwa na sherehe kubwa kabisa ambayo imeandaliwa kwa ajili ya wanafunzi wote wa DUCE. Hivyo basi mnakaribisha sana, mimi kama rais wenu nawakaribisha sana hiyo siku ya tarehe 14 muweze kufika mapema, muweze kucheza, kudansi. Na mimi siku hiyo nitakuwepo kama rais wenu, nitakuwepo na nitacheza na nitabambia kweli kweli, na mimi kulingana na muziki utakaowekwa. Muziki utakaowekwa nitapanda nao, nitashuka nao. Kwa hiyo kama mimi Mheshimiwa Rais nitakuwepo, nitacheza, nitaruka, nitapanda na muziki. Kwa nini wewe usije? Karibu sana ili tuweze kusherehekea pamoja, ili tuweze kutimiliza yale ambayo tuliwaandalia. Karibuni sana, tutabambia kweli kweli. Asanteni sana.
Atapenda tu.
Kukaribisha mwaka wa masomo, tunasema tutabambia kweli kweli. Usikose, usikose show kali. Asante sana.
Wizara ya Habari hapa ndugu Ofuto Matias. Kama mnavyojua siku ya Friday tarehe 14 tutakuwa na event kwa ajili ya kukaribisha mwaka mpya wa masomo hapa hapa DUCE, ndani ya DUCE. Nadhani itaanza muda fulani ambao waziri wa michezo atatuambia mpaka ile mida ambayo wanatufuzaga huko auxiliary. Kwa nadhani siku hiyo ni bata la kufa mtu kama alivyosema Mheshimiwa Rais kwamba bambia kweli kweli, na mimi nitakuwepo, ila tutabambia kweli kweli. Mheshimiwa Waziri wa Habari na waheshimiwa wote Daruso DUCE pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Michezo, ngoja tunakaribisha kwa ajili ya kutupa machache, ila tutabambia
Kweli kweli. Asante sana. Sewe ni balo. Kama alivyosema waziri wa habari hapa nini, tutabambia kweli kweli. Leo nimekuja tu kuintroduce kitu kimoja ambacho tunazungumzia uwanja ambao utafanyika hii show ya kibabe, show ya kukatana shoka tarehe 14 kuanzia saa 11, saa 11 ninazungumzia jioni hadi ile saa 6 usiku. Huu ni uwanja wa kipekee ambao utajaza karibia watu 9,000. Tunapozungumzia 9,000, show ya mwisho kufanyika hapa ilijaza watu 10,000. Siku ule pale, afu ni giza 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 giza. Unajua singeli zikipigwa watu watainama chini, watapanda nazo. Alafu huwa anawachukiaga sana wadada ambao wanapiga singeli wanaenda chini, alafu nitabambiaje siku kule juu, alafu ikiinuka mwanangu, demu alishatembea. Sasa brother, hawa maeneo kama yani tunasema sea ni baro mpenzi wangu sea. Sea tutoke wote. Tutatoka wote. Yaani sio nisemeje, lakini maeneo ndo haya hapa. Nyavu kama kawaida ni kuanzia saa 11 hadi saa 6 usiku. Mpaka auxiliary anatufukuze. Si unajua hakuna masuala ya kuja na ID, hakuna masuala ya nini, yani vaa unavyoweza. Unajua eh? Vaa unavyoweza. Tutaomba ruhusa magetini. Yaani wewe njoo, njoo umependeza, njoo nini. Yaani hapa hakuna vumbi. Hii tunaozungumzia hii hapa hii. Hii ndio naizungumzia. Hii huu ni mchanga ndugu yangu, ni mchanga kabisa, ni mchanga. Na pale ni TPC. Tutapiga kongee Nyagi, si nikagongee Savana, si nikagongee Mirinda, ila zote mimi nitagongea tu. Good sana, tukutane tarehe 14, tarehe 14, tarehe 14.